Kesho mnaingia tena kibaruani kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mnakwenda kukutana na Tabora Nyuki hawa. Bwana, mchezo huo unauona utakuwa vipi?
Mchezo mgumu, mchezo mgumu sana. Tabora hapo vizuri, na hata ukiangalia michezo yao waliocheza Tabora, wana wachezaji wa kigeni ambao wamekuja kweli kufanya kazi, vibali vyao wanalipiwa kwa halali, wanapambana kweli. Mchezo utakuwa mgumu sana, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata matokeo ambayo yalikuwa mazuri tu. Yeah.
Naam, alama 26 kwenye ligi juu ya mpinzani wako Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam. Yanga leo anakwenda kucheza hapo Chamazi. Bwana, unamtakia nini mpinzani wako?
Kwa Yanga aweza mpinzani wako sasa, mtu ambaye unajua kabisa anaweza kukunyang'anya tonge lako, unamtakia nini? Mimi Yanga naomba apate tu matokeo yote, akishinda sawa tutauzungumzia mchezo. Maona akisuluhu sawa tutauzungumzia mchezo, akifungwa sawa tutauzungumzia mchezo. Lakini katika mbio za ubingwa mtu unaokimbizana naye lazima kidogo muombe mabaya, lakini kama akishinda tutauzungumzia mchezo.
Wanagwede.
Yanga kasuluhu na Kagera, si ndio? Kila mtu aliona kama Kagera alipata goli la halali, maona, ila alikataliwa, si tulizungumzia na tukauzungumzia mchezo. Kwa hata leo Yanga na Dodoma Jiji akishinda tutauzungumzia mchezo. Kashindaje, mbinu zake zilikuwaje, si ndio? Akisuluhu kwa sisi watu wa Simba, alhamdulillah tunazidi kupunguza gap la pointi, si unajua? Akifungwa alhamdulillah tunazidi kupunguza gap la pointi, lakini matokeo yote tutauzungumzia mchezo.
Sawa, mna Fredi wenzenu wana Guede. Inaonekana kuna maneno kidogo hapa katikati hapa kama anaingilia kuhusiana na viwango vya mastrika hawa wapya ambao wamesajiliwa kwenye hizi timu mbili.
Ni mapema sana, ndio kwanza mchezo mmoja mmoja wa NBC. Umeona, ingawa Fred alishacheza Azam Federation, aliassist, si unajua, Paul Marijobe akafunga. Sasa uwezekani mchezaji mchezo mmoja tu tayari vichwa vya habari vishakuwa kibao, na michezo yenyewe mikoani mnaijua ipoje, si ndio? Tusubiri kwanza amalize msimu huu, sikaingia dirisha dogo, tumpe basi mechi zote za mzunguko wa pili, alafu ligi ikishaisha tutawazungumzia. Mchezo mmoja mchezaji unamzungumziaje? Haya, kwa mfano kwa kukupa goli tatu mchezo wa kwanza, si ndio? Alafu mechi zinazofuata zote hajakupa goli, unamzungumziaje mchezaji? Ni mapema sana. Na santemu hawa wachambuzi, umeona, au nyinyi waandishi mtakiwa santemu muongee vitu vya mpira. Mchezo mmoja tayari mshaanza kumtoa akili mchezaji. Tumpe kwanza, afu kija kuangalia huyo kocha mwenyewe Benchika viwanja vya mikoani havijui, ndio itakuwa mchezaji ulingia dirisha dogo. Mapema sana, tusubiri kwanza viwanja vya mkoani msimu huu avijue, alafu mwakani tugeuke naye. Kama wewe Kigoma ulienda, Tabora ulienda, Dodoma ulienda, si ndio? Kagera ulienda. Shida nini sasa ila msimu mpya mbona utupi? Si unaelewa? Sasa mchezo wa kwanza tu Kigoma, mtu hajafunga hajaasisi tayari kichwa cha habari hiki. Hebu rudini nyuma basi kwenye mpira. Nendeni kwenye usajili wa Cristiano Ronaldo alivyotoka Manchester alivyoenda Real Madrid. Hebu rudini nyuma, alipata mazingira gani? Ilifika hatua mpaka alimhitaji Wayne Rooney asajiliwe aende Real Madrid kwa sababu ndio mtu alikuwa anampa assist nyingi kwa Manchester United. Mbona mambo hayo mtaki kukumbushia? Acheni mambo yenu jamani, mapema sana kuvizungumzia hivyo vitu. Tumpe kwanza mzunguko wote huu wa kwanza, huyo Gwede, huyo Pau Marijobe, huyo Fredi. Mimi nawapa kwanza mzunguko huu wa raundi ya pili. Umeona? Yaani kama kuyajua mazingira. Kama watabahatika kubakia mwakani, hawatupi namba mzuri, basi na mimi nitaongea kwa jinsi ninavyoona mimi. Lakini kwa sasa hivi, kwa sasa hivi kuongelea hivyo mapema sana. Watapochemka tutazungumzia wamechemka wapi. Watapofaulu tutazungumzia wamefaulu wapi. Lakini kusema hamna kitu kwangu mimi ni mapema.